Mtazamaji, tuko hapa na mmoja wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Leo tunajua ni fainali ya Simba dhidi ya Azam, lakini yeye ameonekana hapa katika uwanja wa Amani. Atatueleza nini ambacho kimemfanya yeye kusogea hapa maeneo ya Amani. Brother, mambo vipi?
Mambo mazuri, habari za kazi bwana?
Salama. Jina nani?
Jina naitwa Maalim Saidi au Maalim Kihedu.
Maalim Kihedu.
Naam.
Ni mkazi wa Zanzibar, umesafiri kutoka bara kuja huku?
Nimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja huku.
Ndio, kwa maana ya kwamba ulikuja kuiangalia timu yako ya Yanga, lakini bahati mbaya imetolewa katika mashindano ama?
Mimi nilikuja kuangalia mashindano kwa ujumla, kwa sababu sisi wengine tumeanza kupenda mchezo alafu ndio tukapenda timu. Kwa hiyo kiujumla nilikuja kuangalia mashindano, hata kama timu ilitoka basi mimi naendelea na mashindano kuangalia hadi mpaka mwisho wa mchezo kumjua bingwa ni nani.
Unauzungumziaje mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2 na dakika 15, kwa maana saa 2 na robo, kati ya Azam dhidi ya Simba?
Mchezo fainali siku yote fainali waga haiwi nyepesi, kwa sababu ukiangalia Azam japokuwa kwenye ligi kuu au ligi kuu ya bara wafanye vizuri, lakini fainali ukiangalia mechi waliotoka kucheza na Yanga, Azam walijaribu kuonesha kiwango kizuri kidogo ambacho cha kuleta upinzani. Kwa hiyo game nadhani kama game ya fainali itakuwa na ugumu wake kama fainali.
Nani unampa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa siku hii ya leo?
Nafasi kusema kweli, kwa sababu Simba ndo timu kubwa, kwa sababu tunasema timu kubwa kwa maana ipi? Simba ndo wawakilishi pekee waliobakia kwenye michuano ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, ni Azam japokuwa na ukubwa wake, lakini Simba naipa asilimia 70 ya kuchukua ubingwa, 30 naipeleka kwa Azam.
Mshindi wa kufurukuta dhidi ya Azam, unafikiri tatizo liko wapi? Kama nyie mashabiki wa Yanga ulivyoitazama timu yako, unafikiri tatizo lilikuwa nini?
Yanga bado timu mzuri, Yanga bado timu mzuri na makali yake naendelea pale pale. Mimi nachukulia ni moja ya sehemu ya game kwa sababu Azam washatoka kutoa pointi 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Kwa hiyo Azam walikuja na tahadhari, na Azam ukiangalia mara nyingi sana ili kombe wao wanaitotolea macho. Kwa hiyo sio kama Yanga sijui na mapungufu au kiwango kimeshuka, hapana. Ilikuwa ni moja ya sehemu ya mchezo. Azam walijitahidi sana kutafuta suluhu mpaka ukaenda hatua ya matuta, tukaja kupoteza penalti moja na wakafaulu kuingia fainali. Kwa hiyo ni moja sehemu ya mchezo.
Nikushukuru sana bro.
Asante sana. Kama unanisikia waandaaji, kwa sababu Super League, ligi ya Muungano imefutwa. Sasa hivi kombe la Mapinduzi limekuwa na chachu kubwa sana. Mimi nafikiria mwakani waite Mapinduzi Muungano Super Cup. Mapinduzi Muungano Super Cup. So Mapinduzi Cup. Iwe hivyo.
Nashukuru sana.
Asante sana.